Chifu Chilumba, King Mfalme Mwamba wa Kusini.
King Mfalme, mwamba wa kusini.
Bwana kwema?
Tunduru moja hiyo. Kwema kabisa ndugu yangu Sanga, habari za siku?
Uko vizuri? Tuko vizuri.
Umenitupa ndugu yangu, hatuonekani pilika pilika nyingi.
Tu leo tumekuja.
Nashukuru.
Bwana, umeona watani zako wa Yanga Afrika leo wamekuja na njia madhubuti ya kuweza kukomesha jezi feki.
Ndio.
Wametoa toleo jipya la jezi ukiachana na lile toleo la zamani. Unazungumziaje huu ubunifu?
Bwana, hiyo kitu mimi nimeiona kwenye mitandao, lakini bado ujue sisi watu ambao tuna akili, ambao tumezaliwa na akili zetu, huwa tunajiuliza. Kwa mfano kama mimi niwaambie tu Watanzania, najiuliza hivi kwamba nimeona kwenye mtandao kwamba jezi Yanga wametoa jezi mpya, kwamba ile ya kwanza ambayo ilikuwa na logo ya GSM kwamba feki, na kwa maelezo yao kwamba hiyo jezi walishamaliza kwenye soko, yani haipo, imeisha kabisa, lakini zinaonekana ziko nyingi malundo kwa malundo, mzigo bado unaingia sokoni wa kutosha.
Imeisha. Mzigo bado unaingia.
Sasa wanajiuliza huu mzigo wanatengeneza nani? Kwa hiyo nilivyosoma ile nani yao pale, wanadai kwamba wameamua kutengeneza jezi zingine, zile wanaachana nazo, yani zile sasa hivi zitasomeka kama feki.
Zitasomeka kama kwa maana kwamba
Kama feki, yani kwamba ukinunua zile jezi wakizindua hizi, yani kununua zile jezi ni kosa la jinai. Sasa sisi wenye akili zetu tunajiuliza kwamba zile jezi wakumbuke waliwauzia wafanyabiashara, ziko sokoni na wengine zimewadodea, wanahangaika nazo. Wao kabla wafanyabiashara waliowauzia hawajamaliza, wamekwenda kuiacha ile jezi, wametengeneza jezi tena mpya ambayo ina logo nimeiona ina nia.
nia haina GSM.
Haina GSM, GSM wamemtoa, ina nia. Unaona, lakini mimi najiuliza kwamba okay, wametengeneza hii jezi mpya ambayo ina chata la nia, wamemtoa GSM. Ni nini kitailinda hii jezi ijulikane kwamba hii feki na hii original? Kwa mfano kama Simba ni rahisi, si unaskani? Yaani kwamba jezi mtu atengeneze vile vile zifanane kila kitu, lakini wewe utazijua kwenye kuskani. Ukiskani utajua hii feki au original. Je, hawa Yanga hawa ndugu zetu Utopolo wametengeneza hiyo jezi mpya, wameweka alama yoyote ambayo itafanya zitofautishe kati ya feki na original? Sisi watu wenye akili zetu ndio tunajiuliza Sanga. Unaona, na kitu kingine pia, je, wafanyabiashara wanaofanya nao biashara hawataona kwamba kama wamewatia hasara?
Yeah, okay.
Sababu wale ambao hawajauza walikuwa wanaendelea kudunduliza moja moja, wenye mzigo wa GSM sio nia.
Mzigo wa GSM sio nia.
Wao wametangaza kwamba ile wameikataa, hawaitaki tena. Ina maana mwana Yanga yoyote asinunue ile, akiiona tu ni feki. Je, wale wafanyabiashara ambao walishazinunua ziko madukani kwao watafidiwa?
Ukikutwa na ile nyingine inakuwa fake, ukikutwa na ile yenye GSM sio nia.
Si umewasikia hapa kwamba wanaachana na ile, ujue wanaachana nayo sababu zile feki nyingi. Unaona? Kwa hiyo kama wanaachana nayo, wafanyabiashara ambao waliwauzia hawajamaliza, ina maana hawatauza. Si mtu atajua zile wametangaziwa na klabu yao kwamba feki.
Wanachama watajua ni fake, sio original.
Ushanielewa sijui. Sasa je, haoni kama amewatia hasara kubwa wafanyabiashara kwamba mzigo haujaisha, halafu wao wameublock? Je, wale wafanyabiashara wa Kitanzania ambao waliwauzia jezi za mwanzo zenye chata la GSM zile ambazo sasa hivi wanaziita wenyewe feki, wale watalipwa na nani? Zile watafidiwa na nani zile hasara ambazo wameingia?
Sema nao
Unaona mistake wanaoifanya. Na je, hizi walizoweka za nia hizi wataweka alama gani ya kutofautisha kati ya original na fake? Sababu isije wakarudi kule kule kama zile hakuna alama yoyote ya kutofautisha kati ya fake na original, sababu hao wenzetu wa China wajanja wajanja wanatengeneza kitu vile vile copyright, lakini kinachotofautisha ni ile kuskani tu.
ya kutofautisha.
Je, wameifanyeje kutofautisha? Hapo sasa ndio swali sasa.
Sasa ile ukikutwa na GSM ndo inaonekana kama fake, ila nia sasa hii ni original.
Original. Unaona sasa, ndio maana nikarudi pale pale kwamba hiyo amekwenda kuwaua wafanyabiashara, sababu sasa hivi wao walitengeneza ya GSM ya kwanza ambayo ndio wanadai fake, wameitoa sokoni kwamba ikionekana hizo ni feki, lakini wafanyabiashara bado walikuwa wanalalamika kwamba hizo jezi sokoni haziendi, na wengine waliamua kushusha bei, bado wanazo, na sasa hivi wanakwenda kuziblock, wanakwenda kuzileta jezi za nia ambazo ndio wanakwenda kutangaza kama ni original. Hawaoni kama wamewaua wafanyabiashara Sanga.
Wale wa zamani wenye mzigo wa GSM
Sasa hii ni hatari sana, ni hatari mno. Yaani kitendo walichokifanya mwaka huu Yanga ni cha hatari.
ni kitendo walichokifanya Yanga
Ni cha hatari, huo ni uuaji. Sasa je, wale wafanyabiashara ambao wamedodewa na mzigo wao wa GSM wa kwanza wanalipwa na nani? Jamani?
hapo sasa.
Sisi wenye akili zetu kwenye mic hizi za kina Sanga, jamani, hili swali nawauliza watu
Unauliza Yanga Afrika.
wapenda soka wanijibu kwamba hawa wafanyabiashara jamani, biashara ndio imebadilika hivyo, jezi ya GSM msinunue, hiyo ni feki, kwa mujibu wa msemaji wao Ally Kamwe.
Kama haina nembo ya nia.
Mimi napenda kumuita Mwanasesele kwa sababu ya tabia zake, kuongea utoto utoto. Ana utoto mwingi sana. Yaani anaweza kuleta kitu kwenye jamii bila kuangalia athari zake. Na muonaona anapambana na baba yake mambo ya familia analeta kwenye mipira. Sasa sio, lazima atofautishe kati ya mambo ya familia na mipira. Ndio maana mimi hupenda kumuita Mwanasesele. Yaani Mwanasesele ni mtoto mdogo ambaye anachanganya mambo, hajui chochote. Sasa yeye ni msemaji wa klabu kubwa. Na sielewi Yanga sijui ilitumia vigezo gani huyu mtu kumpa kazi pale. Sababu anavuruga mambo mengi.
Hebu tujikite kwenye jezi huko kwa umewauliza maswali magumu Yanga Afrika.
Anachanganya mambo mengi. Ndio.
Vipi watatofautisha huu mzigo na wale ambao wana mzigo wa zamani wataupeleka wapi na hauna nembo ya nia, una nembo ya GSM ambayo huwa hautambulikani na Yanga Afrika?
Sasa mimi jamani, Watanzania na wauliza Watanzania wenzangu, hawa wafanyabiashara ambao tayari wameshatiwa hasara na hawa Yanga mwaka huu kwamba hii jezi sasa hivi wanakwenda kuikataa, wanatengeneza jezi mpya ina mdhamini, sijui mzabuni, sijui mtengenezaji, sijui kampuni ya michezo, sielewi. Hawajafafanua yule ni nani. Kwanza sasa sijui anasimama kama GSM mfanyabiashara, sijui nani, wanajua wao.
Wewe unahisi ni nani? Au kama
Je, Yanga wanawafidiaje wafanyabiashara wanaofanya biashara za jezi ambao walichukua mzigo wa kwanza ambao wana chata ya GSM, sasa hivi wanasema huo mzigo ni feki. Na maana wakiwatangazia mashabiki zao kwamba ni feki, ina maana hakuna mwana Yanga atakayenunua. Si watapewa maelekezo kwamba ukiona jezi ya Nia ndio jezi Yanga. Ukiona GSM hiyo ni feki, usichangie, utaichangia kilabu, utachangia mikono ya watu binafsi. Wakati hizo waliwauzia wafanyabiashara. Je, hawa wafanyabiashara hiyo losi ambayo wanakwenda kukutana nayo wanalipwa na nani?
Nani anawalipa?
Watanzania, hili tukio mnaliona hili limekaa sawa? Watanzania wenzangu, maana tukiwaambia hawa Yanga wana matatizo kwenye mpira wa nchi hii, watu inakuwa hawaelewi.
Hawaelewi.
Hawaelewi kabisa.
Wanaona kama una chuki binafsi.
Unaona kama sisi tukiongea ambao tunajitambua kwamba unaona Chifu Chilumba ana chuki, haipendi Yanga. Sisi tunaufahamu, tunaujua mpira. Tukiwaambia hii nchi mpira unaharibika sababu ya Yanga na watu wao hawatuelewi. Mpira unaharibika. Kwa mfano, ligi si imeanza hapa. Wale Pamba Jiji kuna tukio wamefanyiwa pale. Wao wanajua kabisa timu ngeni, kesho mechi, leo muda ule ule lazima wakafanya mazoezi kwenye huo uwanja. Na watu wote wenye utaratibu wa mpira wanajua TFF, mtu wa uwanja, ratiba yote anajua. Wale vijana wameenda pale, unaona bana, wameingia ndani kufanya mazoezi, wakazimiwa taa.
Samani mzee Chilumba, tumalize, nikukatisha huko, tumalize na hili. Kubadilisha nia, kuitoa GSM kumleta nia ni njia sahihi ya kuweza kukomesha jezi feki kwa upande wa Yanga Afrika.
Bado hawajakomesha. Bado sijajua hapa kwenye kipande hicho sijawaongelea kwamba ni nini kitatofautisha kati jezi feki na original, sababu ile haikuwa na alama yoyote ya kutofautisha kati jezi feki na original kama ilivyo ya Simba, ili ujue feki original, hata kama zikifanana sikuskani bana, uniuzie bana, niskanie nione, je anakuja dia dola? Unaona, unajua hii original, hii hakuna dia dola, feki hiyo mimi siwezi kununua. Ndio tofauti, hata kama zikifanana lazima uskani, bwana niskanie. Je, hizi za Yanga alizoleta, je kuna alama yoyote itatofautisha kwamba hii ni ya original, hii ni ya feki? Au ndio tunarudi kule kule kwenye ile ya GSM aloikataa? Hapo ndio changamoto. Sasa sijajua wanakuja kuweka alama gani ili kuzitofautisha hizo jezi. Hiyo Sanga mimi ndio sijajua ndugu yangu. Labda kama wameweka hiyo alama basi itawasaidia, lakini kama hawajaweka hiyo alama ya kuskani au alama yoyote itakayotofautisha hizo jezi, bado anarudi kule kule, sababu hizo hiyo nia si watu wanatengeneza kama walivyomtengeneza GSM. Mchina hakuna anachoshindwa duniani hapa ujue. Hiyo jezi mtu atainunua moja, anakwenda anarudisha sokoni. Kama haitakuwa na alama yoyote zinakuja feki zingine. Kwa hiyo ina maana itakuwa wanabadilisha tu feki, feki, feki sababu hakuna alama yoyote. Sasa sijajua wanakuja na mkakati gani Wanaweka alama gani ili kutofautisha kati ya original na feki?
Kwani kuna ubaya maybe Yanga akachukua teknolojia ya kuskani ili waweze kutambua ipi original ipi fake kama nyinyi Simba mnavyofanya?
Ehe, na sisi tulishaliona hilo. Ujue Yanga wanatakiwa wajifunze mambo mengi sana kwa Simba, lakini sababu wao ni watu jeuli, maskini jeuli, wanajiona kila kitu wanajua, kumbe hawajui chochote.
Unashauri
Simba hilo walishaliona. Ndio maana walipotoa mzabuni huu aliwaambia jamani, jezi feki tunaona tunashindana nazo. Na kwa nini tunashindana nazo? Tunashindana nazo kwa sababu hakuna tofauti kati ya original na feki, hakuna alama yoyote. Sasa hivi twende na mkakati, tutafute kampuni kubwa itutengenezee jezi na tuwaambie watuwekee alama ambayo tukipeleka sokoni ijulikane hiyo original, hii feki. Unaona bwana, hapo ndipo alipowini Simba, na kweli tukampata J Root akatuambia mimi hilo naliweza, na kweli sasa hivi atakayetengeneza jezi feki ya Simba imekula kwake, sababu wao si unaskani kwamba haya bwana tumekukamata nazo, hebu tuskani, hakuna, imekula kwako hiyo, mahakama inakuhusu hiyo jela.
Unashauri Yanga nao
Kwa hiyo ina maana Yanga ili kuepukana na hilo inabidi watafute kampuni kubwa itawawekea hiyo bakoni ambayo wataskani maalum ili kuepusha jezi feki. Hake bila hivyo bado wataendelea tu kutengeneza jezi feki.
nao wajifunze kuskani.
Yani sio waige, sisi si tayari waige. Kuiga sio ubaya, wameiga mangapi? Siku ya mwananchi si ndio mnani Simba Day, si waliiga, sasa hivi si wanapata hela. Unaona bwana, waige, mambo mazuri yanaigwa.
Waweke bako
Waweke bakoni hiyo, waskani watu. Bila hivyo jezi feki haitaisha, itakuwa ni kilio cha kila siku, sababu kutofautisha inakuwa shida.
kutofautisha ipi jezi.
Kutofautisha inakuwa shida. Unaweka alama gani ili utofautishe jezi feki na original? Hiyo ndio changamoto. Wanafanyeje?
Jezi ya Nia imekuja imepoa bei kutoka 45,000 sasa hivi shilingi 40,000.
Ndio ujue thamani ime pushnei. Thamani ndio inazidi kushuka. Hata kutoka 45 mpaka 40 uone kama thamani ya hiyo nguo imeshuka, hiyo jezi imeshuka.
Unataka kuniambia thamani ya jezi ya Yanga Afrika imeshuka?
Pushnei hiyo. Sasa umetoa 5,000 5,000.
Sasa 5,000 si hela ndogo.
Hela ndogo, hata 100 ukitoa, kwani kwenye milioni 100 ukitoa 100 utaita milioni 100?
Haitakuwa milioni.
Basi ndio hivyo, hiyo tayari imeshashuka thamani. Jezi ya Yanga hiyo mpya haina thamani tena. Milioni 40 unajiokotea, sio milioni 45 tena. Milioni 40, yani 40,000. 40,000 jezi moja, pisi moja 40,000. Haina thamani tena, sio 45 tena.
Sio kwamba wanawasapoti mashabiki zao wanunue kwa wingi.
Sasa wanawapotea bwana, wanawasapoti wapi? Wamewafanyia uni wafanyabiashara. Wale wafanyabiashara ambao wamechukua jezi za mwanzo za GSM watawabeba na nini?
Ile inaonekana
Jamani, wafanyabiashara wa Tanzania, liangalieni hilo. Mmeshaingia losi, hizo jezi mmeuziwa na mmedoda, sasa hivi zinatangazwa kama jezi feki. Sasa hivi jezi ni ya nia. Kwa hiyo wewe inabidi hizo ukazichome, ulete jezi za nia. Unaona bwana, ndio zinatambulika na Yanga. Hiyo ni hasara kubwa, mfanyabiashara umeingia.
bwana chifu.
Tumesoma kwenye mtandao, jezi ya GSM iliyo yenye chata ya GSM hiyo sio jezi halali ya Yanga. Si ndio? Naele ikikutwa sokoni kwamba hizo wanaachana nazo sababu ziko nyingi.
Wameshindwa,
Wao wanaziona kama feki kwa maongezi yao kwamba wao jezi zao sasa hivi zimekuwa nyingi mtaani, wameona ni feki, kwa hiyo wameona waachane nazo, wanazipiga block, wametengeneza jezi mpya ambayo ina mtu mwingine nia.
wamebadili gia angani.
Wamebadili gia angani, ligi inaanza tu kuzima taa na kubadilisha jezi faster. Kumbe pale walizima taa, waliwazimia wale watoto, kulikuwa na tukio lina asubuhi yake wameibuka na tukio.
Wamebadilisha je?
Jezi yani gia angani, kama ilikuwa wanaenda Kenya wanaenda zao nani South Africa. Ni hatari hawa watu, tuangalie mpira unakokwenda jamani. Wafanya biashara mwaka huu wametiwa rosi na hawa watu wanafidiwa vipi?
Inakuwaje? Bwana, tuje hapa, chama lako jana limepiga, Jonathan Sowah ametupia goli mzee wangu.
Hatari.
Ulimsifia sana lakini pia ulikuwa na hamnaye.
Striker.
Twende hapa.
Simba mnyama ham.
Sema na
Ham. Unaona bwana kaandika goli la kwanza kwenye akaunti yake kule bado. Hivi kule kuna striker kweli katupia goli kule, sielewi elewi.
inakuwa ametupia.
Ekua katupia huko, kuna mtu anaitwa Ekua ndio huyo anasema analukaluka tu kabisa.
Kuwa
Analukaluka tu kabisa kama kawaida yao. Bwana mimi nimesikia kwamba bwana kocha ana kiwango, mtoto mdogo, utoto mwingi, sijui timu hii haitafika kokote. Yaani huko ni kelele zimeanza huko.
Mechi ya pili
Kelele huko zimeanza huko. Huko kelele zimeanza huko kwamba hawana imani na ligi yenyewe haijachanganya.
bado ligi na kocha. Sio kwamba nyinyi wa Simba ndo mnasema hivyo.
Sisi bwana, Simba ni timu kubwa. Yaani Simba kwenye mambo ya udaku sijui nini, sisi tulishaondoka Sanga. Sisi hivyo vitu tulishaviacha.
Mko bize na mambo yenu.
Tuko bize na Simba yetu. Simba sio nataka tuisogeze kwenye nchi ya ahadi kama ninavyokuambiaga Sanga, nchi ya ahadi.
Watu walisema mzee wangu Soa hatoweza kufikisha magoli 7 katika msimu huu. Ametupia jana na alishangilia kweli.
Sasa ligi ndio inaanza. Mimi sio mganga wa kienyeji. Tumsubirie huyo Soa wanasema hatafikisha magoli 7 tumuone. Ligi si ndio imeanza?
Katupia.
Katupia, kawajibu kama kawaida ameshaandika.
Mechi moja lazima tupie.
Ina maana katika zile 7 alizosema zile bado 6.
Bado
Kwa hiyo tumuhesabie.
mengi.
Mimi na wewe Sanga tuhesabu ndugu yangu.
Ila unatamani sana Soa acheze kama ambavyo unategemea.
Mnakwambia Soa jinsi anavyocheza Mpanzu, umemwona Mpanzu anakotokea, sababu Mpanzu sio mfungaji. Watu wote wanaona Mpanzu hatupii. Ile ya jana ndio kazi yake. Anadashi, anapeleka, unaona bwana anatupa, malizeni. Kwa hiyo huko mastreka huko Kibu, nani msimuangushe Mpanzu. Vitu si ameviona vitu anavyowapelekea pale. Akileta wekeni wavuni, mambo yaisha, kusiwa na mambo mengi. MVP Janshawa hatari, assist moja goli moja kama kawaida, kawapeleka salamu, hatari.
Kama kawaida yake. Lakini wanasema sio MVP, tuzo hato nyakua mbele ya Pacome Zouzoua.
Asi ndio wao ndio wanatengeneza propaganda.
Kwamba
Hivi kiatu cha mfungaji bora, mfungaji bora ni nani? Labda kwa ufupi tu, mfungaji bora ni yupi? Mwenye magoli mengi au anayefanyeje? Labda Sanga wewe, labda mwenye magoli mengi kwenye nchi hii, kwenye ligi iliyopita hii, mwenye magoli mengi nani?
magoli mengi. Jean Charles Ahoua.
Sasa kwa nini wanasema ampe nani?
Yeah.
Wampe nani huyo Pacome?
Wao wanasema mchezaji bora wa ligi.
Kwa vigezo vipi? Wewe nchi hii kuna mchezaji bora wa ligi ameshawahi kupata nani hiyo tuzo? Ukimwacha mbona mwaka jana Feitoto timu yake alikuwa mchezaji bora na nani Feitoto alikuwa ndio mwenye alicheza vizuri sana, lakini kwa sababu timu yake haikuchukua kombe na alipata hiyo sio hivi, alikuwa mfungaji bora Feitoto ndio mwenye magoli mengi.
Wanamtaja Pacome Zouzoua.
Msimu uliopita alikuwa mchezaji gani?
Ahoua.
Aua. Msimu uliopita ule mwingine.
Uliopita ule.
Ule hivi alikuwa nani? Fefei alikuwa sijui nani sijui. Unaona bwana?
Alikuwa
Yaani hapa sikumbuki vizuri, lakini sisi tunachojua kwenye nchi yetu hii, mfungaji mwenye magoli mengi na ndio anakuwa mfungaji bora sababu ndio mwenye magoli mengi. Sasa Yanga wanajaribu kutengeneza utaratibu, unaona bwana, kwamba mchezaji wao aonekane bora kuliko Ahoua. Hiyo sio kitu kizuri. Yeye mwenye magoli mengi ndio apewe hiyo tuzo, ndio mfungaji bora wa msimu uliopita.
Kwa wewe unaona Ahoua anastahili kabisa.
Anastahili kwa mpenda soka yoyote, sio mimi tu, kwa anayejua soka.
Unawaambiaje sasa Yanga Afrika ambao wanasema Pacome ndo anastahili?
Hilo sasa sio la Yanga. Yanga wanaongea si wanampambania mchezaji wao. Wale wanaosimamia hizo tuzo wao ndio wataangalia TFF na idara zao. Unaona bwana, wasije wakafanya uuni wake, wale wanawaogopa.
Kwamba
Wakishaanza vimemo vyao tu basi wanafanya, sababu mzee Karia aangalie mwaka huu. Kwani hawa Yanga kwanza wakitaka kumwangusha walikuwa hawamtaki. Unaona bwana, lakini nguvu ya watu wapenda soka, mzee Karia akafanya mambo makubwa. Watu wameamua kumrudisha madarakani, lakini kati ya kitu ambacho Yanga hawakupenda, Karia kurudi madarakani.
hilo naamini Ahoua atakuwa mchezaji bora na MVP wa ligi.
Sasa nani atamshinda wewe unavyomuona?
Yupo pale alitajwa.
Kuanzia utopolo kule sijui nani, labda atokee kwenye timu yake hiyo hiyo. Yaani mimi sioni mwaka huu hawa jamaa zetu kwa mpira wanaoucheza na wanakokwenda na kocha mwenyewe yule jinsi anavyoiblani anavyozidi kuiua Yanga.
Yule. Tumalizie hapa kwa kikosi chako. Watu wanasema wanaanza kumuona Luis Miquissone kwenye sura ya Morris Abraham. Ulimuona jana mzee wangu?
Wala mimi jana nimemuona yule dogo, yani ni Miquissone kabisa, dashi kutembea na kila kitu, yani yule ndio Miquissone mpya, alafu ni mwepesi.
Morris Abraham.
Moshi Abrahamu ni hatari yule dogo, anajua Sanga, unajua anajua yule dogo ni fundi.
Ulimuona jana?
Simba ina mafundi. Yani Simba mwaka huu tukikosa kufika fainali klabu bingwa barani Afrika, mimi naamini hapa Faru kile alichotabiri nakiona, yani kabisa kile cheupe.
Kuna mchawi kabisa.
Bwana Simba ina mafundi bwana. Yule dogo ni hatari ujue.
Morris Abraham.
Yaani Miquissone amerudi kabisa mpaka miguu anavyochezesha.
Sio kwamba mmeanza kumpamba mapema sana.
Hapana.
Nyota njema huonekana asubuhi. Jana yule dogo kabisa, kila mtu yani ndio habari ya mjini leo, mitaani kote. Morris Abrahamu ni hatari, fundi vibaya mno.
Unategemea mengi kwa
Makubwa mno kutoka kwa yule dogo. Ana kipaji.
Simba mmelamba dume pale.
Sange, wewe unataka kuniziba mdomo mimi. Unasikia bwana, kuna tukio hapa pia inabidi tulipeleke kwenye jamii.
Nalijua. Twende kwa mtiririko mzee wangu.
Haya, niambie.
Vipi kwenye kikosi chako pengine mechi ya kwanza mmepata ushindi.
Ndio.
Kipi ambacho unategemea kwenye mechi inayokuja hii, mechi ya kombe la shirikisho kimataifa?
Ya kimataifa. Ujue watu wanashindwa kuelewa. Timu kubwa zinacheza kimikakati. Hata National Al Ahly hawa wanavyocheza mpira wao. Sasa hivi ukibahatika hii raundi inayokuja wakianza kucheza, yaani unaweza kusema hawa kweli watafika makundi hawa. Ndio timu kubwa zinavyocheza. Yaani wanavyoanza huwa wanatumia akili sana, huwa hawatumii nguvu, wanatumia akili. Unaona? Wanatumia akili sana kucheza. Wanatumia akili sana kucheza. Unapocheza na timu ndogo, wewe cheza, pata matokeo, asikufunge, mtoe.
Lakini uogopi mnacheza bila mashabiki? Kafu imeona kama mashabiki wa Simba mmeshakuwa korofi korofi hivi.
Bwana hao Kafu nao hivyo, lakini mimi siwalaumu Kafu, isipokuwa sisi mashabiki tubadilike. Kafu walishatangaza. Ujue mimi huwa sipendi kushabikia vitu vya kijingajinga.
Umenyoka.
Mimi nimenyoka. Simba hapa leo nawahusia jamani, wameshatoa sheria, hawaruhusu kwenda na vitochi vya kuwamulika wachezaji pinzani, na hawaruhusu kurusha fataki moshi moshi, hawavitaki kwenye mashindano yao. Yaani wewe ukichoma moshi tu ujue tayari gemu likiisha mnaingia kwenye matatizo. Sasa hii tunaikosti klabu milioni 200, 350 na ngapi huko na takataka karibuni milioni 300 huko.
Milioni
Tunaitia hasara klabu. Kwa hiyo tunapokwenda pale hivyo vitu vya kizamani tuachane navyo.
mashabiki kuna mashabiki mashabiki wa aina gani?
Tunazingua baadhi
Mnajadili, mnapigwa faini lakini bado mnarudia.
hawajielewi hawa watu. Inabidi tuanze kampeni sisi wenyewe sasa kwamba jamani, tunapokwenda kama ilivyokuwa nchi kwamba kila raia au askari tunapokwenda uwanjani, sababu wale tunakaa nao, akimulika wewe unamuona wake nani tu unakamata, jamani kumbe watocha net cost yule huyu hapa. Unaona bwana, ili siku nyingine liwe fundisho wengine, mtu akichoma fataki bwana, anayechomaga analeta mimoshi huyu hapa. Yani kwamba lile sisi wenyewe tukisimamiana sisi wenyewe litaisha. Sanga linaisha, si unakaa naye pembeni wewe bwana, unamuuliza wewe, unajua kabisa hivi vitu vimekatazwa na ndio vinatufanya tupigwe faini, wewe umechomaje? Yaani hiyo siku akamatwe, aitwe askari amtoe na apelekwe nje, hiyo siku asione mpira. Siku nyingine aje na mafataki, hata kuja na vitochi, litaisha. Tunaikosti timu ina mambo mengi, mishahara nini, timu kusafiri, mambo kibao, alafu inatokea watu wanaikosti timu kama vile alafu pia haina mashabiki sijui nini, unaona?
Milioni 200 sasa
Yani hivyo. Kwa hiyo tubadilike.
tubadilike. Vipi?